Wa kuijenga madhabahu binafsi ya maombi ndani yako. Ukiona jambo unapanda kwenye mlima wa Bwana. Biblia inasema kwenye mlima wa Bwana vyote vinapatikana. Unapiga sala kwanza, unapiga sala pili, unapiga sala tatu. Ukitoka pale kila kitu kimeyeyuka, unaenda ng'ambo ya pili. Sema amina kama unanielewa. Ni muhimu sana tukafika hapo, la sivyo haya maisha ya kiroho ya kupitia kwa care of, yani kila kitu kupitia kwa, yanatugharimu. Na ndio maana yamesababisha watu fulani fulani wanafanya ni biashara. Kwa sababu sasa wewe kila kitu lazima you should run to somebody. Oh, nimeota hivi nitafasirie. Oh, nimeona hivi itakuwaje? Aha, ukianza hivyo nitakwambia okay, leta 50,000 ndo nikutafasirie. Haya, hujakaa sawa, haya leta 100,000 alafu sasa ndo tuiweke hii ndoto mahali pake. Sasa inabadilika kwa biashara. Taabu ya nini? Wewe jenga madhabahu binafsi na Yehova, shughulika na mambo yako. Mbingu zinakuamini kuliko kawaida, ndio maana zinatuma taarifa zote za kiroho kwako. Zinapotuma kwenye senta hiyo, manake uko uweza, iko nguvu, iko neema ya kuvuka juu ya jambo hilo. Sema amina kama unanielewa. Mimi ninajiamini na wewe jiamini. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu wangu ni Yesu wako, Mungu wetu ni Mungu wako. Imani tulionayo ndio ulionayo. Roho Mtakatifu ni huyo huyo anayemtumia fulani anakutumia na wewe. Simama kwenye zamu yako, tembea katika nafasi yako, Bwana atakutumia. Sema amina kama unanielewa.